Kama nilivyokuambia, nimeahidi kukupitisha kote ndani ya viwanja vya Sabasaba na sasa hivi tumefika hapa kijiji cha Makumbusho. Kama unavyoona tupo kwenye nyumba ya jamii ya Wabantu wanaitwa Wazanaki na kutoka Butiama kama anavyoambiwa hapa. Na fuatilia hapa ili uweze kufahamu vitu vingi vizuri kutoka hapa kwetu. Heshima yako mama.
Yes, marhaba.
Unaitwa nani?
Naitwa Elda Maka.
Tunaona vitu vizuri hapa.
Hapa kuna vitu vizuri ambavyo vinatukumbusha asili ya Wazanaki walitumia vitu gani. Hapa pembeni kuna gara ambayo wanakiita kitara. Kitara kilitumika kuhifadhi nafaka walizovuna kutoka mashambani, ambapo walivuna ulezi na mtama. Ndivyo vilikuwa vyakula vya asili walivyokuwa wanahifadhi Wazanaki. Ndio. Na vyakula vyao vingine vya asili njugumawe, kunde, hivi viliweza kuliwa kwa kuchemshwa zikiwa mbichi au kavu. Zikiwa kavu zilitumika kama mboga, lakini mbichi unakula kwa leisure, kwa kujifurahisha. Ndio. Alafu hapa unga wa mhogo unapendwa kwa Mzanaki. Ukienda bila kula mhogo hujafika kwa Mzanaki. Unga wa mhogo uliandaliwa kutokana na mihogo mibichi ambayo ilichimbwa shambani, ikamenywa, ikakaushwa, ikakauka, unavundika. Baada ya kuvundika unaponda na huu mti unaitwa ekwero.
Ikwero.
Ekwero unaiponda udaga, alafu unaanika, ukikauka ndio uliweza kusaga kwenye hili jiwe ambalo linaitwa orubwe. Kwa hiyo kwenye rubwe hapa ulisaga namna hii. Kwa hiyo unaweza kusaga hivi unapata unga. Kwamba hili jiwe unasaga, unaweza kusaga debe kulingana na familia yako.
Hii ni baada tuseme hakuna matumizi yale ya mashine za kusaga. Kwa hiyo hii ndio inatumika kama mashine.
Wakati huo hatukuwa na mashine. Kwa hiyo wazee walijiongeza, wataishije? Unajua unapambana na maisha yako. Nafaka zipo. Sasa hatuna mashine, tutakula vipi? Kwa hiyo ndo wakatafuta namna ya kupata unga, wakabuni jiwe ambayo Wazanaki wanasema urubwe, na hii inayosaga, hii inayopita juu inaitwa esio. Kwa hiyo hii esio ndo urubwe.
Okay. Sawa sawa.
Ndio. Walisaga nafaka kwa kiasi ambacho kinakidhi mahitaji ya familia yako.
Sawa sawa.
Ndio.
Na tunaona hapa juu kuna mboga mboga. Kwanza haya hizi tunazoona hapa nafaka ndio vyakula vya asili vya Wazanaki.
Ndio.
Na tunaona mboga hii hapa.
Hizi mboga zinaitwa zinderema. Nderema hizi zilipikwa kwa kutumia maji kiasi, alafu unaweka magadi. Jivu hili uliweza kunaweka maji, alafu unachuja.
Hili jivu linatokana na
Kuna mmea unaitwa kuna mmea fulani ambayo inaota Zanaki, kwa huku Dar es Salaam sijaiona. Sasa hiyo mimea unaung'oa, unaukausha, alafu unauchoma.
Okay.
Unapata jivu ambalo hilo jivu lilikuwa linachujwa, wanaita nyawarandu. Unachuja, unapata magadi yako.
Inakuwa inatumika kwenye kuweka kwenye mboga.
Unapikia mboga kama mrenda, kama hizi zikurura. Mrenda tunaita zikurura, hizi zino zinderema. Kwa hiyo bila magadi hii mboga huwezi kuila, huwezi kupata ladha yake.
Sawa.
Sawa.
Tunaona pale tunaona pamba na hili nao ni zao ambalo la asili la Zanaki.
Pamba ni zao, wanasema uwekezaji, biashara na uwekezaji. Kwa hiyo Zanaki tulilima pamba na bado inalimwa pamba. Sasa na kulingana na mabadiliko ya hali ya hewa, pamba ikaonekana katika kupata mafuta inayatoshelezi. Kwa hiyo hii alizeti na yenyewe ni zao mojawapo linalolimwa Zanaki. Tena unaona jinsi inavyostawi. Hili imetoka Butiama kabisa. Kwa hiyo nalo ni zao la biashara. Tunaambiwa biashara na uwekezaji. Kwa hiyo watu wanakaribishwa kuja Butiama kwa ajili ya kuwekeza. Ndio.
Ukifika hapo unaweza kutambua Asili yako. Kuna watu unajua wapo hapo mjini Dar es Salaam lakini hawajui asili zao. Iko kitu nakwambia mtu wangu. Hawajui asili zao. Lakini ukifika Sabasaba hapo unaona kabisa umefika kwenu. Na kidogo tuangalie pale tunaona kuna kangazi kale na ile ni nini?
Hiyo ni ngazi ambayo ilitumika kuingia ndani ya ghala kwa ajili ya kuchukua chakula ambacho kimehifadhiwa huko ili kuweza kukiandaa kwa ajili ya kusaga. Na humo tulihifadhi ulezi au mtama, ndo zilikuwa nafaka za awali za Wazanaki. Kwa hiyo ukichukua huko unakuja unaanika, unakauka, unaponda na hii kwero unaipiga kwa ubapa ili uweze kupata ulezi huu.
Kwa hiyo chakula mule kinaweza kukaa kwa muda gani kuhifadhiwa?
Hicho kinakaa kwa muda jinsi unavyotaka, kwa sababu ulezi wa mwaka huu utaliwa mwaka kesho.
J&R Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.